Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia sana basi ni yale mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. E bwana, mahusiano haya hapa yamekuwa yakileta vitu tofauti tofauti kutokana tu na situation tofauti tofauti, na ndio maana vitu kama vinavyomhusu Tanasha Donna Oketch lakini pia vinavyomhusu Diamond Platnumz vimekuwa vikihappen sana, kwa sababu watu hawa hapa ni kama washakuwa pacha fulani hivi na wamekuwa wakizungumziwa sana kiasi ambacho sasa mpaka watu wamekuwa wakiamini kabisa moja kati ya mtu ambaye amekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz basi Tanasha Donna Oketch ni mmoja wapo. So watu wameweza kwenda viral sana kwa sababu ni kama vile situation inaonekana ya win to win kwa Diamond Platnumz lakini pia kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kinaonekana dhahiri kwamba yale mapenzi ambayo Tanasha Donna Oketch amekuwa nayo kwa Diamond Platnumz hayawezi akaondoka hata siku moja, na kila kitu kinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wadada ambao amekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz for any means, na kila mmoja amekuwa akiliona hilo hapo na kila mmoja amekuwa akilishuhudia. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda Diamond Platnumz, lakini tu hajui ni jinsi gani ambavyo wanaweza kumaliza utata wao, kwa sababu ni kama vile wana vichuki fulani vidogo vidogo ambavyo vipo ndani yao. So kila mmoja ni kama vile hataki kujishusha, na kila mmoja akiendelea na mitikasi yake na hataki kumsikiliza mwenzake kitu gani ambacho anathink au kitu gani ambacho amekuwa akikitaka. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kumove on na maisha yake, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kumove on na maisha yake. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akionekana kwamba ana maisha yake na kila mtu ana mitikasi yake, so hakuna haja ya kuingiliana sana, kila mtu afanye yake, kila mtu aendelee na maisha yake. So ndo kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo kinaonekana kabisa kikiwa seriously na kila mmoja kutotaka ile interaction na mwenzake. Hivyo Tanasha Donna Oketch akiendelea kufanya mambo yake, lakini Diamond Platnumz vile vile akiendelea kufanya mambo yake. Kitu ambacho inaonekana kabisa ndiyo Tanasha Donna Oketch anaendelea kufanya mambo yake, lakini mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz. So bwana, Tanasha Donna Oketch kumpenda Diamond Platnumz ni kitu ambacho ni cha kawaida sana, wala sio kitu eti cha kuanza kusema nini sijui nini, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba situation ambazo ameweza kupitia Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni situation ambazo wanazijua wao, na wewe kama wewe utaweza kujua tu vitu vya juu juu kutokana na Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, lakini in deep kabisa lazima umuone Tanasha Donna Oketch mwenyewe, aidha kuambie, aidha kudanganye au aidha kufanye nini, lakini at the end of the day ukweli wote lazima atakuwa anaujua yeye tu, wala si mtu mwingine. That's why chochote kile kinaweza kuhappen na Tanasha Donna Oketch lazima awe anamkumbuka tu Diamond Platnumz whatever the case, lazima atakumbuka moment, atakumbuka vitu fulani ambavyo vishawahi kutokea pindi ambapo walipokuwa wote. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho hakiwezi kupingika sana, wala eti hauwezi kujaji sana why kiweze kutokea, kwa sababu kila kitu kinajulikana kikiwa wazi na kila mmoja anajua kwamba maisha ni rotation, so kila kitu kinaweza kujirudia na kila kitu kinaweza kuhappen. So bwana, lazima tu kila mtu ajue kwamba lazima tu Tanasha Donna Oketch atakuwa amemisi sana Diamond Platnumz, lakini pia ni vitu ambavyo kusema za ukweli tunaweza kuona kabisa pia Tanasha Donna Oketch anaweza akawa kabisa anamfikiria sana Diamond Platnumz kutokana na vile vitu ambavyo waliweza kufanya before. Kwa hiyo ni ngumu sana eti vikapasi tu na kila mmoja akawa hakumbuki hata kidogo, bali watoto wa kike ni watu wa kukumbuka matukio sana, na Ni watu ambao sio kusahau vile kama watoto wa kiume. So kila mtu amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kukumbuka chochote kile na angeweza kumfikiria Diamond Platnumz pindi ambapo angeweza kukumbuka vitu vizuri ambavyo ameweza kufanyiwa na Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo hakinaga ubishi sana wala hakihitaji maelezo mengi sana, kwa sababu kila mmoja nina imani kabisa ameweza kupitia mapenzi na kila mmoja anajua the way mapenzi yako hivyo. So bwana, kama Diamond Platnumz basi ataweza kumaliza tofauti zake yeye na Tanasha Donna Oketch, basi kitakuwa ni bonge moja ya kitu kizuri sana ambacho kila mmoja angetamani kiweze kutokea, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wamekuwa watu fulani ambao wametoka mbali sana. So kila mtu angeweza kupenda situation hiyo hapo iweze kutokea, kwa sababu kila mmoja hataki kuona tena ule ugomvi ambao ulikuwa ukitokea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch basi uendelee kutokea, bali kila mmoja amekuwa akiomba heri ya iwe kati yao Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So kingekuwa kitu kizuri sana kwa fans, lakini pia watu wengi wangefurahi sana kama kweli kitu kama hicho hapo kingeweza kutokea kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ili waweze kufikia mwisho ama waweze kufikia usasa wao mwisho na kila kitu kiwe clear. So kila mtu angeweza kutamani sana situation hiyo hapo, na kila mtu amekuwa akiomba sana. So bwana, kila siku tumekuwa tukiona Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye siku zote amekuwa na upendo mkubwa sana. So kitu hicho hapo kimekuwa kikiclear sana pia kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa ama alikuwa na upendo wa dhati sana kwa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana dhahiri kabisa kwa sababu kila mtu amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiishi na Diamond Platnumz. Hivyo kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa na mapenzi ya dhati sana kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kila mmoja amekuwa akivutiwa nacho sana kutokana na yale mapenzi ambayo Diamond Platnumz amekuwa akionyeshewa na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko maelezo yote, na watu wengi wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ndio mwanamke sahihi ambaye angeweza kuolewa na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kingekuwa situation nzuri sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu angekuwa amepata mwanamke wa nguvu kabisa, wala sio mwanamke wa ajabu ajabu kama vile ambavyo watu wangeweza kutegemea. Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru kwa kuweza kufuatilia update zetu, lakini pia kwa sasa hivi ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia kwamba unafikiria kitu gani, lakini pia naomba utumie lugha ya staha kidogo, na pia uweze kutumia lugha rafiki ambayo kila mmoja ataweza kuelewa, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.